Good morning, good afternoon, and good evening once again. So, my people, kuna kitu nimeona na nikasema ina sitanyamaza. Guys, mimi I just want to just advise my sister Doreen. Na guys, kuna kitu nimeona by the way na nikasema hey, acha tu, afadhali yule shetani unayemjua kushinda malaika usiyemjua. So na kuna kitu ikanikujia kwa akili nikakompea, kuna hizi magari, kuna Super Metro na kuna Ngumo Line. Nani anajua zile magari wanga zinaenda Kibera zile, eh? Zile mzee mzee, eh? Kuna Ngumo Line na kuna Super Metro. Super Metro ni gari ingine iko cool, imenyamaza, gari smart. Yaani gari ukiingia ndani viti zake ziko very comfortable, hakuna makelele mingi, si kama hizi manganya, hakuna kelele, kumetulia, mnaona tu driver anaenda tu mwendo wake tu polepole, hakunanga overspeeding. Sijaisikia kesi hata moja ya nini iki overspeed, inaitwa aje, Super Metro. But disadvantage ya Super Metro ni moja, kosa pesa, unarushwa, unakufa. Unaona, there is hii incident ya juzi ya Kitengela. Unaona ule kijana alienda tu hivyo, hakuna kesi, si ndio? Hizi ma Super Metro bado zinakimbia kwa barabara. Ule alirushwa Thika Road juu ya fare, hakuna kesi, si ndio? Hizi bado gari zinakimbia kwa barabara. Sasa na kuna ile Ngumo Line, eh? Ile inaendanga pole pole ndani naye utapata hata iko paka na kunguni, yaani hainanga stress, ni mzee inatingika hivi ukitembea kuchu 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 ukienda. So what I can tell my sister is not all that glitters is gold. Mimi at first, by the way, mimi kusikiza huwa nasikiza all what they are saying, but kwa hizo vitu zote nye uwanga wanasema against senior, mi sijaipata tu ile tu concrete evidence tu ya kwamba this is what and this is this and this. Unaona, nataka tu ile tu concrete reason ambayo tu itafanya tu ukweli ijulikane tu, hii ilikuwa hivi na hivi na hivi, kwa sababu ground ni different. Yes, au wanasema wanafanya ni wanafungua watu macho, na wengine wanafungua to their own benefit. Ni mara ngapi nimesema wengine wako hapo kwa sababu ya benefit zao, kwa sababu ya mifuko zao. I have lots of messages in my phone. Unajua what you don't know about me, mimi ni mtu nilikuwa uanga ninakuwa chini ya maji. So unaona sometimes huwezi nionaona kwa comment section za nini sana za watu, yani comment section za watu sana mostly, but niko tu hapo nina watch. Unaona, hata jana Doreen akigeukwa akiitwa mnafiki akiitwa nini, nilikuwa tu hapo nina watch. Mi wanga na wasupport by watching, by the way. Mi si mbaya kwa kuwatch. I just watch you guys. Nikikuwa na time I watch you. So viewing mimi nawapea. Sasa hapo naye nikaona Doreen akigeukwa tu akirukwa tu live live. Na nikasema Doreen was their good friend. Maybe alifanya makosa mahali pamoja, akaongea kitu against, but njia rahisi ya kumrudisha kwa line ni kumwambia kuko hivi na hivi na hivi, kulienda hivi na hivi na hivi, kwani we uelewi? So unajua kuna slow learners, by the way, kwa shule kuna slow learners, kuna wale wanajifundishanga vitu haraka haraka. Sasa kuna wale slow learners ambao lazima waelezwe 1 plus 1 is equals to 2. Tena kesho urudie 1 plus 1 is equals to 2. Atashika the fifth day. Unaona? Na unajua wewe kama mwalimu unafaa kujua Kutokea hapa deski ya mbele mpaka hapa wako sawa, kutokea hapa mpaka mahali fulani lazima nirudie rudie nirudie rudie ndo wafanye nini, wasikie. So at point inafika mahali inakaa ni kama you are forcing someone to know the truth ambapo yeye mwenyewe haoni. Unaona, yeye mwenyewe ajui atajiexpress aje. That is the reason why mimi nikasema better mtu akikuja na evidence mzuri aniambie hii ndio hii. Mi nataka kitu kama full set, walitoka tukaenda hivi hivi hivi, unaona kitu kama hiyo. But sasa wao wanakuja na hii, inakuwa ni disregarded. Ukikuja kwa ground mambo ni different, ukikuja huku mambo ni sasa, inakuwa ni kama two parties fighting each other, which is not good. So my sister, mi kitu ningekuadvise tu, hata mtoto hutenda dhambi na akishatenda dhambi anarudingi kwa baba yake, like the prodigal son, anarudi kwa baba yake, anamwambia, "Daddy, forgive me my sins, nimefanya makosa, nimejua nimetenda makosa mbele zako, lakini nisamee baba yangu." Baba akiwa mzuri atakukubali, atakuchinjia hata mbuzi, unaona. But sometimes si vizuri kufuata upepo, unaona. Go with your mind, go with what you think is right, lakini usifuate tu nini, kwa sababu watu wanaenda south, wewe unafuata south, utapelekwa na maji huko. So my people, continue subscribing, continue liking and continue sharing my videos. Bye bye for now.